Eh bana, big up sana kwa shikaji zangu wote ambao wanaifuatilia the number one podcast East Africa, Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwata JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Tuko zetu Mikocheni, Dar es Salaam, busy mskizi kama kaa. Na leo nimetembelewa na mates wangu wa zamani. Unajua kama ufahamu, moja nikufahamishe. Mimi na DJ Seven tumeshai kuajiriwa kampuni moja. Sema street taasisi mama moja. Sema makampuni tofauti. Wakati mimi niko East Africa Radio, yeye alikuwa yuko ITV na Radio 1. Wakati mimi niko East Africa TV na East Africa Radio, yeye alikuwa yuko ITV na Radio 1, anafanya mitikasi yake Capital kule na vitu vingine kama hivyo. Lakini maisha yanaenda bana, tuko spidi sana siku hizi. Ukiwataja ma DJ ambao wanakula mwewe zaidi Tanzania, huwezi kuleta jina la DJ7, lakini vile vile pia ni katika mabrother ambao wana project nyingi mno. Yaani ukiangalia sidhani kama kuna ma DJ wa kizazi kipya wenye album nyingi kama DJ7, sidhani. Na kama lipo basi aniwie radhi, maana atakuwa amenitoka tuko bahati mbaya. Ila mimi nadhani ndo mtu ambaye ana miradi mingi, EP na album, lakini vile vile pia anafanya kazi nyingi kwa kusupport kile ambacho kinaendelea pale Konde Music Worldwide. Mara ya mwisho mimi naye tumekutana ilikuwa ni June mwaka jana, nafanya preview ya album yako ile Love, Let Love Lead. Kwa saa ilikuwa inaitwa hivyo, si?
Yeah.
Acha upendo uongoze.
Uongozi utawale hivyo, yeah.
Sawa. Nataka tuzungumze, tunaelekea takriban mwaka mmoja sasa hivi album imetoka, ilikuwa na mawe 12, na katika haya mawe kulikuwa kuna watu wengi wameshirikishwa humo ndani, watu kama kina Mabartu, Kusa, Loni Boy, Harmonize mwenyewe, lakini pia Mapanchi, Lody Music, na watu wengine kibao walikuwa wameshirikishwa kwenye hii album. Tupe mrejesho ambacho kimetokea so far.
Album, unajua mi album yangu nilitumia nguvu kubwa sana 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 kwenye kuitengeneza. Ukiangalia Let Love Lead mpaka deluxe yake ambayo ilitoka, of course hapo walikuwa wanasoma list za deluxe, lakini nilikuwa nimeweka wasanii wengi sana kutoka engo tofauti tofauti, kwa hiyo msamba ukawa ni mkubwa sana namna kupromote na nini na nini. So ni album ambayo mimi nimeona kwamba unakuja kugundua kwenye mziki, you don't need to rush. Yani kila nyimbo ambayo umewahi kuifanya kwenye mziki wako, as long as ni nyimbo nzuri, utakuwa na muda wake. Unaweza ukawahi au ukachelewa, lakini utakuwa na muda wako. Kitu cha msingi ni kwamba jipe muda mwingi zaidi wa kupromote. So bado mimi naendelea kupromote hiyo album, inaendelea kufanya vizuri, yani kila nikigusa, kwa sababu naona naweza kila nyimbo nitengeneza strategy yake kwamba bwana, okay, hapa naondoka na ngoma fulani, hapa naondoka na fulani, hivi inaenda na kila namna ambavyo ngoma ambayo inawekea nguvu inazidi kufanya vizuri na kama imetoka upya. Kama una kumbuka siku chache tu hapa imetoa video ambayo kuna Baisa na Country kutoka kwenye hiyo album ambayo nyimbo ambayo ilikuwa ni remix, Trust Remix, na yani ngoma imekuwa kama imerudi mtaani kama nyimbo ndio imetoka upya. So album bado inafanya vizuri na nashukuru Mungu kwa kila mtu ambaye ana support kwa njia moja ama nyingine. Yeah.
Kwa bahati nzuri watu wengi sana walifanikiwa kufika, lakini mimi sikufika Zanzibar. Niliona matukio mengi nje ya Zanzibar, na moja ya tukio ambalo nililiona likanishtua, na watu nikaja nikawauliza baadaye, watu wananiambia bana, huwezi amini JR, kidogo arrangement ya show ilikuwa inatusumbua, ndio maana ukaona watu kama kina Ali Kiba wamegoma kabisa kuperform na vitu vingine kama hivyo. Sijui kama ulikuwa upande wa nyinyi backstage wakati kuna vitu vinatokea, lakini umesikia nini au uliona nini katika hilo?
Bahati nzuri sana mimi nimehudhuria hizi shows ambazo zinakusanya watu kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Afrika. Bado sisi kama Waafrika tuna matatizo yetu, kuna magonjwa tunaugua, niseme namna kuorganize hivi vitu. Niliwahi kuwepo kwenye show moja, nikitaja hapa sijui nitakuwa na promote ama nitaje. Ilikuwa ni Afro Nation ilifanyika Las Vegas, Marekani. Nadhani kwa 2021 kama sikosei. Ukiambiwa sound check ni saa 3 kamili, unajua ni saa 3 kamili. Ikifika saa 2 na dakika 50 watu wako hotelini kukuchukua, gari iko nje na kusubiri. Ukishuka ukaingia pale the straight, unaingia pale unaambiwa sound check yako ni dakika 15, na ni kweli kama uliambiwa saa 2 kamili au saa 3 kamili unafanya saa 3 mpaka dakika 15, ujue ni hiyo hiyo. Ikifika hiyo dakika 15, jamaa kule sound engineer ana fade out kimchongo, kwa sababu ni saa zamu ya mtu mwingine. So kila kitu kinatakiwa kuwa on time. You understand? Show kwa sababu ilikuwa na wasanii wengi, wakaona hatuwezi kufanya hii show ikafanyika ndani ya siku Kwa siku moja haitatosha. Kwa hiyo wakaitenga siku tatu tofauti. List ya leo ni hii, list ya kesho ni hii, list ya kesho kutwa ni hii. Saa nyingine venue zinaweza zikatofautiana, japokuwa eneo ni ile lile, after party itakuwa sehemu fulani, kwa hapa hii show ikifika hapa itaisha, after party itakuwa sehemu fulani. So kila kitu iko organized. Na nakumbuka ya sisi siku ambayo tunaperform kwa perform sisi Miarade na Afro B nadhani na ya kitu kama hicho. Kesho yake sijui nani Davido sijui na nani, kesho kutwa sijui Wizkid sijui na nani na nani, umeelewa? Kwa hiyo experience ambayo nilikuja kuipata ni tofauti ambayo experience niliwahi kuipata kwenye kuna shows kwa zinafanyika Dubai, ni Festival something, ilinitoka jina, alikuwa anaandaga Paulo, kama unamjua Paulo ni mdau mkubwa sana wa muziki.
Yule mtu wa Canada.
No, ni Nigeria anaitwa Paulo. Yeah, watu wa industry watakuwa, yeah, sana anafanya hizi, alikuwa anafanya Dubai, anafanya London na UK na US New York. Yeah. Ukiangalia zile saa nyingine mnaenda kwenye show, saa nyingine kuna show nyingine mnaenda, mnaweza mkaenda kuperform mfanye sound check.
Fest zinaitwa au ile kura nyingine, so hizo kama hii kama.
No, hakika kitu kama hicho, kile kitu kama hicho Afrofest, yeah. Saa nyingine mnaweza kwenda kwenye show mfanye sound check. So issue za show nyingi za Kiafrika zishakuwa na wasanii zaidi ya 10, zina vitu vingi sana. Mwisho wa siku unaweza ukakuta labda yule ambaye ana mtu wake anakaa meza kwenye meza ya maamuzi anakuwa ana priority kubwa kwenye event yenyewe. You understand? Kama kwenye cabinet ya kuandaa event kuna JR pale, JR atahakikisha 7, yani 7 kila kitu chake kitakuwa smooth sana. Na show nyingi zimekuwa zina vitu vingi vya namna hiyo. Bado show zetu wenyewe kuna watu wanaelemewa ama watu event wanavyoplan, matokeo event inakuwa ni kubwa zaidi ya hapo walivyotegemea, ama kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika last minute maybe, ama kwa sababu ya mazingira, kuna vitu vingi vinatokea, au watu ambao wana run wako kwenye utendaji moja kwa moja wanakuwa hawako familiar na yale mazingira. Let's say watu wametoka Ghana, Nigeria, wherever, wherever. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinatokea pale vilikuwa vinishangazi kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa naviona kwenye show nyingi hizi festivals ambazo zinatokea, ni vile tu havipigiwi makelele, you understand? Vinatokea, watu wanaishi navyo, wanaenda na tu. Yeah, sisi industry yetu ya Bongo inatufundisha hivyo sana, maybe ndio maana labda tukushangaa sana, unaelewa. Alafu kwa kuna vitu vya nje, yani kuna vitu personal. Mimi naweza nisifanye mchongo fulani kwa sababu personal, sio za kiindustry ama za nini za nini.
Na hiyo pia imetokea Zanzibar, yani kuna vitu personal vimefanya watu wasifanye vitu.
Yeah, yani mtu anaweza kana tulichojitahidi tuliondoa pressure kwa msanii, kila kitu tukawa tunakiface sisi, sio, unanielewa?
Yani pressure ambayo wengine walikutana nayo, hata Konde Music Worldwide au Konde Gang na wao walikutana nayo, lakini management ikavaa hiyo, yani
Yeah, hiyo pressure tukaitoa kwa msanii, then tukaichukua sisi, alafu then msanii arelax, au sio? Kwa hiyo ndio maana kilichotokea kwa maana ya sound check. Kwanza sisi kwa tuko sound check tuko mbele, tuliambiwa kwamba tunafanya one day before, lakini hata one day before stage wasn't ready. Sound check tukaambiwa tutafanya asubuhi, lakini stage imekuja kukamilika saa 12 nadhani jioni. So sound check, yani watu wanaanza saa 10 kwenye saa 10 na saa 10 tuseme kama jua linaenda kuzama 11 kwenda saa 12 ndo watu washaanza kuingia, ndo sound check inafanyika.
watu washaanza,
So unakuta saa nyingine mtu anakuja na madansa wake, anawaambia watu namna watakavyosimama kwenye stage, napiga ngoma na mwelekezo huyu bwana, sound check imeisha. Umeelewa? Kwa maana mtu anaona kwamba kibao ukianza kufanya kama na sound check proper, ndio kama sasa na perform kwa sababu tayari watu wameingia. Kwa hiyo mtu ana hivyo. Kwa hiyo sound check hivyo, kama mtu ana madansa anaambia wewe utakapo utafanya hivi, tukifanya hivi wao mtaingia nyewe mtatoka nini na nini, sawa sawa, fresh fresh. Watu wengine wanafanya nini? Wanaondoka. Sound check ya Konde Boy hakufanya yeye, tulifanya sisi.
yani sound check ya Konde Boy sasa akufanya yeye, yani nyinyi mlifanya nini? Messi ndo anaimba, mfanya vipi?
Sound check watu wanatujua, sijua sound check sio kuimba tu. Yaani sio kwamba kwa sababu ni sound check ni kushika mic na kutest. Hapana. Sound check ina involve vitu vingi, stage, dancers, watakaa wapi, wataingia wapi, Tutafanyaje, tutatumia mic gani, msanii atapitia mlango gani, you understand? Kwa kulingana na mazingira, of course inatakiwa msanii ajaribu sauti yake pia, lakini muda ulikuwa hauruhusu na yani watu tayari walikuwa wamejaa, yani kama tayari wako kwenye show. Kwa hiyo sisi tukafanya vitu vingi vingi, then tunaenda kumfeed kwamba hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kulingana na aina ya show ambapo tayari ilikuwa imefikia. Na kwa sababu sisi tulikuwa hatuperform na bendi moja kwa moja, tulikuwa ni yeye msanii na mega ambayo tulikuwa tumetengeneza. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua anaweza kwamba hapa mpaka hapa nitafanya hiki, hapa mpaka hapa nitafanya hiki. Ni tofauti na bendi ambapo kama angekuwa anafanya na live band, obviously
Ona.
tungetakiwa tufanye proper kabisa na bendi pia wajue kwamba tufanye, lakini sisi tulikuwa perform live. Ya kila kitu ambacho kimefanyika, kwa mfano kama hii single again, wakati inaanza mpaka mwishoni kule ndio ya nini, huku inapiga chords tu, mwisho kuanzia katikati kwenye chorus ndio inarudi kwenye tempo yake kabisa. Kilikuwa ni kitu ambacho kimeandaliwa kwenye Mega Mix before. Yeah.
Kwa ndugu yangu wali hapo kidogo vitu vile pressure ilikuwa kubwa pale ndani, akaona usinitoe roho bana, mimi natafuta pala nikapumzike.
Yeah, mtu anaweza kuona mbona kama kuna mazingira ambayo mimi sioni kama watu hawa wananiona kama kwa nini niko hapa na kuna heshima ambayo inastahili kupata na nini na nini. Maybe alifeel hivyo. Lakini sasa sisi tulikuwa liwalo na liwe. Yeah, liwalo na liwe. Na of course vitu vingi, yani kwa hata ku show nyingi nyewe mnajua zinafanyika, lakini kuna vitu vingi nyuma back huku backstage hao vinatokea saa nyingine hadi kwenye kupanda ni kama mnagombania nani anapanda sasa hivi, nani anapanda sasa hivi, nani anapanda sasa hivi. Kwanza ukaambia bwana wewe utapanda saa 6, saa 6 unaona ameletwa mtu mwingine, afa yeye anasema ni maelekezo kutoka juu ya bingwi.
Wakati ndo
Wewe una maelekezo gani tena? You understand? So ni vitu vingi ambavyo huwa vinatokea, lakini lazima upambane navyo. Ni sanaa yetu ina mambo mengi ya namna hiyo.
Kumbe basi kama hii kuwa na mabouncer ni sehemu ya mchezo. Maana si wanaweza kukunaa makofi. Wanaenda za ipo. Kwa hiyo kwa spell hii sababu baba vitu vinatokea tokea random tu, alafu umekaa pale uko na mwanao meneja mtume. Vijana watakunaa makofi.
Yeah. Lakini kitu kizuri ni kwamba tulifanya show nzuri na Harmonize, shout out to him, alijua tu kwamba bwana hapa, sisi tulipanda mpaka kwenye stage tunasubiri kufanya nani sound check ya kitu, wanakuja wanafanya watu wengine na nini. Unajua show iko kwenye mikono ya watu wengine, yani na kwenye muziki waga hatulazimishani.
Kwa hiyo na nyinyi mlifika pale kwenye sound check, alafu mkaona kabisa kwamba muda wetu sisi kakanda fulani. Alafu mkafunga. Unajua niko Konde Boy na kubali hapo tu, jeshi fulani hivi tutakutana kwenye stage, mkavunga kwamba panda ukishuka mwanangu, we are here to stay.
Yes, sisi tulienda pale kwenye sound check, tumekaa tunasubiri, kwa hivi hivi hivi, tunaona hivi hivi, yani mambo, oh my God. Ni noma sana bro, yani ni noma sana, lakini mitaa imetufunza, unajua mitaa imetulea kwa hiyo kukutana na hizo situations, so tunaziona kawaida.
Lakini alikutokea kwamba ni jambo ambalo lilitokea upande wa Diamond, yaani kwamba Diamond alikuwa anatoa labda kipaumbele na nini, yani yeye mwenyewe.
Nadhani hata yeye mwenyewe aliface hiyo kwa sababu pia akufanya sound check ikamaliza pia. Yeah, na hivyo yeye alikuwa na dancers wengi kwa sababu wakati yeye anafanya sound check sisi tulikuwepo, tupo yani tupo pale. Kwa hiyo tulikuwa unaona kwamba okay, hawa yani kama walichotaka kufanya kama sound check hawakumaliza pia, unaona kabisa hawa watu hawakumaliza kabisa kabisa. Sio kwamba yeye kila kitu kilikuwa kina smooth upande wake, hapana.
Kwa hiyo Diamond mwenyewe alistruggle kwenye sound check, Harmonize alistruggle kwenye sound check ya Trace, Kiba alistruggle, lakini Kiba akaona mimi nabwaga. Na watu wawili akaona sisi tunaondoka.
Yeah, yani hiyo ni nini, kwa sababu kila mtu ana mapokeo yake tofauti kwenye jambo fulani. Kwa hiyo mtu anaweza kuona bana, mimi siwezi kuvumilia situation ya namna hii, I'm out of this. Ndio mwingine anasema bana, mimi liwalo na liwe, kitu lazima njombe lazima yeah, so hivyo. Maana yake sisi tunaamini dunia inamkumbuka aliyefanya. Yaani kama kuna mapiano sasa hivi yanafanya vizuri, kwa sababu mimi sitafanya mapiano kwa sababu sio muziki wetu. Dunia itakumbuka kwamba jamaa alikuwepo lakini hakufanyaje. Hapana, wanafunga wale waliofanya nini? Wale ya dunia inamkumbuka aliyefanya. Kwa hiyo sisi kwa namna yote itakuwa tufanye kwa namna yoyote.
Sawa.
Yeah.
Big
Kitu pekee ambacho tunaweza tusifanye show, kinafanya tusifanye show ni pale ambapo hatujalipwa. Yaani hapo hatutafanya. As long as kila kitu kiko fresh, now we do it.
Hivi wakati mnakutana na Diamond kwenye ile Runaway, naona Mnaingia anatoka au anatoka mnaingia. Sikujua wapi nani alikuwa anaenda wapi, lakini niliona click mbili zilikutana, Konde Music Worldwide na WCB. Mliongea nini? Kwa sababu ni sina lot ajua kupata ile mo kwa watu jamani,
Unajua sisi tuli ile sehemu ile venue tulikuwa wote tunakaa hoteli moja, lakini ilikuwa ni rahisi watu msionane sababu ni hoteli kubwa sana. Kutoka hoteli chumbani kwenda kwenye iko venue kwa kuna vile vigari vya mahotelini vile, sio wanavitaje.
Shapijua.
Yes, yeah, vile vidogo hivi unapanda, mnapanda humo vinawapeleka mpaka kule, kwa sababu sehemu ni kuna distance kutembea mpaka kwenda kwenye hiyo sehemu ya beach ambapo kuna stage. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya event yenyewe. Nadhani sisi kwa tunaondoka, sisi tulitoka mambo mazima kwamba tukienda tunaenda red carpet, tukimaliza red carpet tunaenda kwenye stage moja kwa moja, kwenye show moja kwa moja. Sasa wale walikuwa tayari walienda red carpet, wakamaliza red carpet, walikuwa wanarudi chumbani wabadilishe nguo waje kama kwenye show sasa kwa ajili ya kuperform. Sisi tulienda moja kwa moja, japokuwa kila kitu tulikuwepo nacho, yani kama nguo za kubadilisha msanii. Ndio maana kwenye red carpet tunaona Konde Boy amevaa tofauti na kwenye show amevaa tofauti. So kila kitu tulikuwa tumebeba. Kwa hiyo wakati tunaenda mdogo mdogo tukakutana na kigari kile kinapandisha watu, alikuwepo Zuchu na watu wake wengine. Mambo popo, you good good, na tukaondoka. Sasa tulikuwa tunashuka, itakuwa maybe Diamond anamwambia labda, kwa sababu vile vigari ni vingi sana. Yaani ni vingi na pako busy. Wakati mwingine unaweza ukakisubiri kiwe hata dakika 10 unakisubiri. Maybe wao waliona kwamba da, ngoja aende bibie na watu wake, sisi kwa sababu sisi ni manija. Gang tunaenda mdogo mdogo tunatembea.
Tunaruka naye.
Sisi huku sisi tumeona kama kigari kinachelewa, ngoja sisi tule mdogo mdogo tushuke. Sasa kwenye wao wanapanda, sisi tunashuka, ndio tunakutana pale. Ilitokea kwamba sisi tunaenda kupita red carpet kushuka kwenye show, wao wametoka red carpet wanakuja kubadilisha nguo waende kwenye show sasa. Wakati wao wanakula mdogo mdogo na sisi tunakula mdogo mdogo, tunakutana. Kwa sisi kwa tunaona watu wanakuja, hatujui ni kina nani. Tunafika hapa, kumbe familia.
Hiyo ni nzuri sana.
Yeah, iko moment nzuri sana, so tukasalimiana kama vile unaona utani utani, bwana dress ina na nini. Then haikuchukua haikuwa ni kuwa ilikuwa ni kitu cha dakika chache sana, then tukasalimiana, then kila mtu akaendelea na
Ni nani ambaye katika timu uliokutana nayo pale Diamond muda mrefu hujamuona afu mwanao, yani kumuona kwa sababu wote tuwe huko?
Wale mimi nawaona sana. Wale mimi kwenye maisha yetu tu ya kawaida, kwenye mipira, sio kwenye nini nini. Na wengine ni hadi nimewafollow na wamenifollow. Asilimia kubwa nimewafollow na wamenifollow, na tunakutana kwenye maisha kawa, yani maisha yetu, yani unajua zile tuko mji huu ni Dar es Salaam ndo hii, tusipokutana huku tutakutana huku, au sio bwana? Tusipokutana harusini tutakutana msibani, tutakutana msikitini, yani ni hivyo, yani tutakutana uwanjani, itakuwa hivyo. Kwa hiyo watu wengine wengi nakutana nao sana, isipokuwa Diamond ndo nilikuwa sijakutana naye muda mrefu.
Ni Mondi mwenyewe.
Yeah.
Sawa, na kuna ile moment nimeiona pale wakati ana perform Harmonize, Diamond alikuwa anashangilia sana, the vice versa. Wakati ana perform Diamond, Harmonize naye alikuwa anamwangalia sana Diamond. Zile moment nyinyi mlizichukuliaje? Kwa sababu najua zile hazikutengeneza, zile zilikuja natural. Ushanielewa eh? Baadaye sasa ndo wewe unaona kama mimi nilivyoona nyumbani kwamba kumbe jamaa alikuwa anashangilia, au nyinyi mlijua kwamba bana tumemchukua mwanetu kule?
Sisi of course hapa show inaendelea, tusingeweza kuangalia kwa sababu tulikuwa tuna concentrate na kwa nini show hivi na hivi na kila kitu kiwe proper ambavyo kinatakiwa kuwa, tukija kuona baadaye. Lakini wanasema mziki una lugha yake. Wewe kama ni mwanamuziki, likipigwa dude, as long as it's a good thing, ni mziki mzuri unaendelea, obviously utacheza tu, umeelewa? Yani utaenjoy nao tu.
Yeah.
Kitu nataka nikwambie, kwa mfano mimi naamini, mfano wasanii, msanii ambaye msanii mzuri akitoa wimbo, inawezekana watu wa kwanza kabisa kusikiliza nyimbo za huyo msanii ni wasanii wenzake. I'm telling you. Yani msanii akitoa ngoma, as long as huyu unajua huyu ni msanii mzuri na anatoa nyimbo, anafanya mziki mzuri, akitoa nyimbo watu wa kwanza kusikiliza ni wasanii wenzake, kwa sababu after all, as long as mnafanya biashara aina moja, lazima ujue wenzako wanafanya nini, kama wamepatia ama wamekosea, lazima ujue, you understand? Kwa hiyo hata kwenye shows, as long as msanii anaye perform ni mkali na anafanya kitu kizuri on stage, utaenjoy tu, umeelewa? Alafu unajua Mimi naweza kusema mfano Konde Gang na Wasafi ni kama kuna rafiki yangu mmoja Gideon, unamjua Grace, sana anaitaga watoto wa jirani. Watoto wa jirani. Unaelewa? Hiyo watoto wa jirani wala watu ambao mnajuana. Mnajuana. Mnaweza mkawa mnapendana lakini maybe mnachukiana kupendana. Mnachukia mnapopendana. Na watu fulani ambao mnajuana hata mkizinguana, kila mtu yuko kwenye nyumba yake lakini mnajuana na mnazimiana kinoma, lakini kila mtu anakausha nyumbani kwake, you understand? Yani ni watu fulani ambao ndio maana nasema nyumba ya jirani. Yani nyinyi mnajuana kila kitu. Mnaweza mkazinguana leo, kesho mtazungumza tu. Kwa hiyo ndio maana mimi naonaga huo msemo hivyo ndivyo ilivyo watoto wa jirani. Kwa hiyo sisi sidhani kama sisi tuna issue yoyote. Mimi Diamond hao watoto wa jirani wakitoa mangoma, mimi nayo nikienda kupiga kwenye gigs na bonda tu vizuri tu. Nasikia unaweza ukawa sehemu limepigwa noma noma, dude hatari hili, unaelewa? Na mimi hata wao ni same, wanasikiliza mangoma yetu na wanajua vizuri sana. So ilivyokuwa linapigwa pale watu wanaruka nayo kwa sababu nyimbo wanazijua.
Kuna wakati tumekutana mara ya mwisho uliniambia haitochukua muda mrefu utamwona Diamond na Harmonize pamoja, nimeona, na ukaniambia pia haitochukua muda mrefu utaona ngoma ya Diamond na Harmonize, na nikaona baada ya ile tukio Harmonize anasema, "Da brother, I'm sorry, naomba sasa mambo maisha tu yaendelee, kwa sababu sioni kama kuna haja yoyote watu kuendelea mtu kukaa mtaani kujua Harmonize na Diamond wana beef." Kwa kauli hizi na ile kauli yako ya kwanza, tupo katika asilimia ngapi kumaliza lile zoezi la ngoma ya Diamond na Harmonize?
Kwa watu kurudi tena studio, kwa sababu hawa watu ni wasanii na wasanii hawatabiriki. Mimi naweza ni kitu ambacho natamani kitokee, nadhani tubaki hapo. Ni kitu ambacho natamani, mtaa unatamani hicho kitu kitokee. Sisi watu, mi personally natamani hicho kitu kitokee pia. Sijui yeye Konde Boy mwenyewe kama yeye anaonaje. Yeye anafikiri aje na mimi bro, watu ambao walishawahi kukaa pamoja wakafanya vitu vingi pamoja, you understand?
Iko poa.
Hii kitu haiwezi kutoka mioyoni mwao. Hakuna namna yoyote, yani hakuna namna yoyote kama binadamu wamefanya vitu vingi pamoja na kila mmoja amechangia kwenye sanaa ya mwenzake kwa namna tofauti. Wamekuwa wametengeneza ngoma, wana nyimbo ambazo wamefanya pamoja, nadhani ambazo wanasikika kwenye ngoma moja ni tuseme tuna Bado, tuna Kwangwaru, tuna Kainama,
Zipo kama tano hivi sita.
tuna kama zamani, ni kweli zamani hivi nyimbo kama tano hivi nadhani. Hao watu kuweza kurudia kufanya nyimbo nyingine upo. Issue kwamba ni lini na muda gani na namna gani itatokea, hiyo tunamwachia Mungu, lakini ni kitu ambacho tunajua kwamba kinawezekana. So tusubiri, itatokea tu. Kuna wakati, yani kuna wakati utafika ambapo hii nyimbo inahitajika na wao hiyo itaanzia kwao wenyewe wawili na wataifanya.
Seven bana, mimi mara nyingi huwa ananidanganya, si niseme pia swala la Queen, lakini Poshy Queen alipokuwa na Harmonize, Seven kama alikuwa ikaja ikatokea kama akawa mbali kidogo na Harmonize, alafu wakati Seven kawa karibu na Harmonize, haikupita kama mwezi Posh Queen kababu aidha badele atuelewi kama mwana alijirudi hivi akaona aina anampoteza Seven mwanangu, so kweli Posh Queen asante.
Hiyo mimi sio jambo napenda sana kulizungumzia, hiyo kitu kimepita, lakini mimi sina shida na Posh Queen kwa namna yoyote, na ni vitu sijamuona muda mrefu kusema ukweli, almost a year.
Ah, hujaonana naye,
Sijamuona ni almost a year.
lakini mnawasiliana mbona?
No, hatuwasiliani. Hatuwasiliani kusema ukweli kabisa.
Kwa ni mwanao ulialia yule ni man Seven una
Kipo ndo maisha, people come and go like a season, ndo maisha yani dunia iko hivyo. Yani watu wengi tunaingia tunaenda kwenye maisha yao, wanakuja kwenye maisha yetu, na yani kuna watu tunakutana nao kwenye maisha kwa muda fulani, then wanaondoka kwenye maisha yetu na kila kitu kinaenda sawa, kama just like a season, people come and go like a season. So si nishakuwa na marafiki huko nyuma, na sasa hivi si marafiki zangu, ama ni marafiki lakini wako mbali na mimi kutokana na maisha ambavyo yanaenda, you understand? Lakini hatuna, sina tatizo naye, hana tatizo na mimi, I believe pia, wala mimi sikuhusika kwa namna yoyote Konde Boy kuachana na Posh Queen. Hakuna namna yoyote ambapo sikuhusika kwa namna yoyote, ilikuwa ni between them, yani wao wenyewe maybe waliona kwamba kwa sasa inatosha ama namna gani. Mimi sihusiki kwa namna yoyote.
Sasa turudi katika kazi zetu. Tumekuwa tuna kawaida ya kuona project za 7 DJ7 kila mwaka kila mwaka, yani ni mtu ambaye haponi, na kwa sababu mwaka ndo unaanza huu, unajua kuna vitu vingi kipo ndani tengenezwa, yani ni hivi kufuata nyumbani na speaker mapunga sikiliza madude keki za uliposikiliza madude bwana blaza, project tuisikilize vitu viki mwaka huu.
Mwaka huu niseme ukweli sijarekodi sana, na nimejifunza haipendezi kufanya wimbo afu kukaa ndani muda mrefu. Muziki unakuwa umekuwa unaenda kasi sana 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 sana, na pale ambapo msanii anakuwa ya mood ya kurekodi nyimbo, anarekodi kwa mawazo ya wakati huo, kwa mood ya wakati huo, na ni vizuri sana mkifanya wimbo usikae ndani sana, utoke. Nishawahi kupata hiyo shida, nilifanya msanii wimbo kama mwaka mzima, namwambia sasa nataka niutoe, akanambia, "Bro, the way nilivyokuwa na sound last year sivyo ninavyo sound sasa hivi, na sound different, nimebadilisha uimbaji, nimebadilisha kila kitu, niko mtu na sound tofauti as a artist. Kwa hiyo kama unataka hii nyimbo tutoe, natakiwa kuimba upya." So ikabidi tena nigharamikie production upya ya msanii kuimba the same song.
Nani alikuwa alikutengeneza huyo? Nani mwanao nani huyo? Hiyo sasa, hiyo sio mbaya kwa sababu tumezungumza kitaalamu, yani sema kwa sababu ni issue
Na naelewa mimi nakaa na wasanii na nashare nao muda mrefu. Hata Konde Boy namna ambavyo alikuwa anaimba miaka 2 nyuma sivyo anavyoimba sasa. Kama kweli ni mfuatiliaji, kuna sauti, kuna miitikio, kuna vitu fulani Konde anaviweka kwenye uimbaji. Hata ukiwa anaimba anafanya wimbo studio, kimamshauri hapa hapa hivi hapa ndivyo ninavyoimba watu wengine, natakiwa kuimba tofauti na watu wengine. Sasa hivi naimba hivi. Ukisikiza nyimbo alivyokuwa anaiora, ukaja kwenye madm chiki, kwenye makungwaru, ukaja kwenye album ya High School nani, sorry, Afro East, ukaja High School, ukaja Made for Us, mpaka sasa hivi ngoma ambazo zinatoka na album yake inavyokuja ni vitu viwili tofauti. Konde Boy ni msanii ambaye wakati hata huko alikuwa anaimba Kiingereza watu wanamdhihaki namna gani ambavyo anakitaja, lakini sasa hivi tuna number one song in the country, Me Too. Hakuna mtu anakosoa hata neno moja kwenye Me Too, watu wote kimya.
watu wote kimya.
So msanii anakuwa namna ya kuimba, anapotamka maneno, na hii pia kwa sababu kwenye mziki as long as kitu unakifanya kila siku, ina maana unajifunza vitu vipya pia. Kwa hiyo mimi nilimuelewa, nikaona okay, turudie na tukaimba upya, na kweli na wimbo ukatoka. So sasa hivi sijarekodi muda hapa sana, na bado na project zangu naona kama sijamalizana nazo. Yani hapo napokuambia nadhani ndani ya siku 3 naingia location kushoot nyimbo ambayo of course huyu ndio nilishauri nifanye na huo msanii Pima Wenge.
Imagine hiyo yule. Hey, yeah. Yes.
Bana, hadi ndio kama madude yangu ambayo nimeyasikiliza ni last time tumekaa na DJ7 tunachagua madude. Hivi ilikuwa ni ya kwanza ya pili ile katika machaguo yangu bora.
Ilikuwa ni ya, nadhani ilikuwa ya kwanza.
Kwanza. Ai bana, big up sana yani Panalo.
Yes, so bado kuna nyimbo ambazo zimetoa nahisi Wizkid alipromote Made in Lagos kwa miaka 4 mpaka 5 Wizkid. So yes, we learn from the best. Kama watu ambao wana nguvu ya kifedha, wana nguvu ya kimuziki, na kila kitu, wanaweza kupromote project kwa muda mrefu. Why not you? Don't rush. Kwa sababu sisi bado hatujawa na bajeti kubwa sana ambazo tunaweza tukashoot mfululizo video 10, video 8. Tuna ma PR maybe kwenye zone tofauti, maybe una PR East West, una Middle East, una sijui nchi zetu za Kenya na Nairobi, sijui ndani Kenya na sijui Uganda, una ma PR hauna. Kwa hiyo una mtaji mdogo ambao unaweza ukawa unasukuma vitu kidogo kidogo. Kwa hiyo taratibu bado naendelea kupromote ile album. Yaani mpaka nione kabisa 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 nimefika ambapo nitamani nifike kwa hapa, nyimbo zimetoka, nimempa nyimbo, zimeshoot video, nimefanyaje. Then sasa hapo nitaingia studio na wasanii wangu ambao wapi najua kama nitatokea. Na pretty sure kwenye project zangu kuna msanii namsikiliza kwa sababu mimi na muziki nimeuishi na it's my thing, umeelewa? Wa namna zote. Ndio maana kwenye project zangu nimekuja hapa naona nini nini Singeli whatever.
Singeli Media.
Je, mimi nimekaa karibia A-list wote wa Singeli nimefanya nao ngoma. Karibia A-list wote wa nchi hii. So ndio kajua kama mimi ni msanii ambaye Yani ni I'm the person ambaye nadili na muziki wa namna zozote mpaka kina Isha Mashauzi, sio kina nani, wote nafanya nao ngoma.
Kwa mwanangu hiyo ona kina Makabila.
Makabila na ngoma naye, Sholo Mwamba na ngoma naye inaitwa Birthday. Makabila na ngoma naye inaitwa Goma la Mwisho, ni mwaka yeye na MC Bala. Wax ndio msanii wa kwanza kutoa kushoot naye video, yani video yangu ya kwanza nasema bwana ngoja ni shoot, yani nilifanya na mzee wa Wax, inaitwa Biliani. You understand? Nina nyimbo nani Meja Kunta pia tumeua dude, you understand? Nina nani MC Zo Mofan nifanya naye ngoma.
Bye.
So ninakaribia ni list watu wa Singeli mimi nifanya nao ngoma. You understand? Ukirudi kwenye hip hop nifanya kina Lunya, Stick Boy, Country, Baisa, sijui nani, umeelewa? Nikirudi kwenye waimbaji huku na A-list kabisa Konde Boy, sijui. Yani na bani waimbaji kabisa, waimbaji wa katikati, waimbaji yani wote. So you can see mimi ni mtu ambaye muziki nafuatilia, lakini katika wasanii ambao sasa hivi yani ni new generation kabisa kabisa. Yani baada ya kina Ibra kuna wasanii tena ambao wakaja wakatoka. Napenda ambavyo Vanilla anaimba. Yani anafanya bongo flava fulani noma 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 noma. Noma kabisa. Yani na msanii mkali unamuona hata akifanya na msanii ambaye sio mkubwa sana, anajitoa kwa asilimia ngapi kwenye kuimba, kwenye kuandika, anaweka verse ya namna gani. So ni mtu ambaye napenda sana na ambacho anakifanya, japokuwa yupo Kings, lakini nitamfuata huko na I'm pretty sure nitafanya naye, tutafanya muziki mzuri sana.
Yani hilo imepita. Yani kama ndio unamwambia sasa hivi ndio imeishi.
Yeah.
Hapo la mdogo wetu ya bwana Kiba familia wote wale familia.
Yes. Napenda ambavyo anakifanya na naangalia watu ambao yeye muziki anaofanya na watu wanaomsikiliza na wanaomshabikia. Naona ni watu ambao wataendelea kufanya muziki kwa miaka 10. Unajua muziki iko hivyo. Ukitaka kufanya kazi na msanii pia unaangalia huyo msanii unaweza kumsikiliza kwa muda gani kutokea sasa. You understand? Unajua kwa mfano Konde Boy alifanya Kainama na Burna Boy wakati ambao alikuwa Burna Boy tayari mkubwa, lakini dunia haijasanuka kihivyo. And then look sasa hivi unamuonaje Burna Boy? Kwa kiasi kwamba ukaona ni hiyo ni moja ya vitu ambavyo vina profile pia Konde Boy kwamba unaelewa. So ukifanya nyimbo na msanii afu ukaona huyu ni msanii anayekua, unajua kabisa hii nyimbo mimi itaendelea kusikilizwa kwa zaidi ya miaka 10 mbele, kwa sababu huyu msanii anakuwa na anafanya vizuri. Of course kama msanii ukimpa miaka 10 mbele, ina maana atakuwa amefikia kiwango cha juu sana. So Vanilla kama msanii ambaye naona ametoka na aina ya muziki anaofanya, akiweka bidii atakuwa noma sana kabisa kabisa kabisa.
Noma kabisa. Sasa kwa tusikilizie tu haya mawe. Kwa hiyo album bado tunapusha pia album huyu anafanya ya project mwaka huu still na ile Let Love Lead.
Siwezi kupromise chochote bado na project bado na shoot naendelea kupush. Kwa hiyo siwezi kupromise muziki mpya kwa sasa. Tutakuja na Pima Wengi atadondoka hapo. Tutakuja na video fulani na Kusa tutadondoka hapo. Kuna nyimbo moja na Ibra tutashoot tutadondoka. Baada ya hapo sasa tutakuja na sound yangu ambayo utaona.
Unafikiria sasa kufanya kazi na Mbosso na Rayvanny sasa hivi?
Yeah, ni sio kwa sababu hapo tena nyumba ya jirani. Yeah, kwa sababu ni wasanii nao wakubali. Yes, ka personally ni wasanii ambao wanawakubali na ni sa family wote. Mimi nishakuwa DJ wao kwenye show zao. Wanajua kuna show nadhani tulienda kufanya Nairobi. Ma DJ ilikuwa ni Wasafi Festival Mombasa na Nairobi. Ma DJ ilikuwa ni mimi na RJ tu. Sasa RJ akawa anaona kama bana mimi na wana Simba tu. Hao wengine tumalizana nao wenyewe. Kwa hiyo mimi nikafanya Lava Lava, nikafanya Queen Darleen, nikafanya Mbosso, nikafanya ya Rayvanny. Nadhani hata Rayvanny nishafanya naye show nyingine hapo kwenye Wasafi Festival ile 2018, baadhi ya show zake nyingine nilikuwa nafanya show zake. Na Lava Lava pia, yeah. Nadhani kipindi kile Mbosso alikuwa na yule dada Zailinda kwa DJ wake, lakini tuliposafiri kwenda nje hakwenda naye. Kwa hiyo mimi ndio nikafanya show zake. So ni watu ambao tunajuana na nadhani itakuwa kitu rahisi sana kufanyika.
Mimi namuona. For your time my brother, kama kuna kitu chochote cha kuongezea hapo watu wako sio mbaya, zungumza nao.
Yeah, video tayari kwa YouTube, DJ7 featuring J Wills, Babylon, Mr Blue pamoja na Country Wizzy, nafahamu vizuri sana Trust Remix. Soon video yangu DJ7 featuring Pima Wenge na Ibra, Peace and Love itakuwa mtaani sana na force, yani fundi kipindi cha Ramadhani kwa Rezma hapa, kwa sababu nyimbo ambayo inazungumza mahusiano kati ya binadamu na Mungu, nadhani ni wakati sahihi sana. So yeah.
Haina noma bana, sikiliza nikwambie mwanangu, sisi tunaweka nukta hapa. DJ7, DJ ambaye Kiukweli kabisa katika vijana ambao wamefanya kazi katika hii miaka 10, huu muongo mmoja katika upande wa DJ, utamwona Seven ni mtu ambaye amekula sana mwewe, lakini vile vile pia ameperform kwa sababu majukwaa makubwa yana pressure. Ukiona mtu anafanya vizuri na show inakwenda sawa, hiyo ni best performance kutoka kwa DJ na ni Seven pia namzungumzia kutoka pale Konde Music Worldwide au Konde Gang tunaita hivyo. Mimi naitwa Alwatan JR Junior, Instagram JR Junior TZ, lakini vile vile via YouTube ni Chimbo la Hip. Fuata pale, subscribe YouTube channel yetu, fanya kila kitu kikae sawa. Seven bado anapatikana kama DJ Seven Worldwide
DJ Seven Worldwide.
Kila siku.
Kila sehemu, yani ni worldwide, world, DJ Seven Worldwide. So 7 ya maneno DJ Seven Worldwide, no underscore.